Yes, nataka kuzungumza na mtu mwingine hapa. Huyu anaitwa Nathan.
Naam,
Nathan, shalom.
naam. Shalom, shalom.
Amen. Habari za wapi bwana Nathan?
Habari za Dar es Salaam?
Okay, na mtaa upi ambao uko naishi Dar es Salaam?
Chanika.
Okay, sawa. Unaniambia unaishi Chanika, lakini I don't know why na kuona ukiwa Kinyerezi, na wakati ukiwa Kinyerezi ni kama ulikuwa unafanya kitu fulani pale Kinyerezi, nilikuwa unafanya biashara fulani Kinyerezi. Umewahi kuwa Kinyerezi? Umewahi kwenda Kinyerezi? Umewahi kuishi Kinyerezi?
Kinyerezi? Ndio.
Okay, Mungu anataka akusaidie kitu leo.
Napafahamu.
Roho Mtakatifu anataka akusaidie kitu kwa habari yako leo, kwa sababu nakuona ulikuwa na neema kubwa ya biashara, ulikuwa unafanya vitu vinaenda.
Ndio.
Miaka 2024, 23, 22, 21, mwaka 2021 ndipo nakuona wewe ulikuwa Kinyerezi.
Ndio.
Wakati upo Kinyerezi pale, naona kuna kitu ambacho kilifanyika kinyume. Kuna mtu anaitwa Saidi, naona mtu anaitwa Saidi, na huyu mtu anakuwa attached na mikoa kama Singida, anaitwa Saidi. Huyu mtu aliwahi kuchota nyayo za miguu yako, na alivyochota nyayo za miguu yako akaenda kuzitamkia mambo mabaya, akaenda kuloga kupitia nyayo za miguu yako.
Ndio.
So up to this time navyoongea sasa, mambo yako yalishafungwa.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo unajitahidi kuvifanya lakini haviwezekani, haviendi, na vitu vyako vimeharibika kabisa.
Ndio.
Unatumia nguvu kubwa sana mambo yaende, na mpaka ninavyoongea saa hizi mambo yako hata kiuchumi ndani, nikisema nizungumze ni mambo ya aibu sana. Kuna mambo ambayo yanaendelea kiasi kwamba mpaka naona huyo mkeo, una mke wewe, naona mke kuna wakati ndo anachukua jukumu la kusaidia ndani, kuweza kusaidia matumizi ya nyumbani na vitu fulani, kwa sababu unaweza ukapita mpaka wiki 2, ukapita mpaka wiki 3, mambo ya kazi hayajakaa sawa kwako.
Ndio. Ndio.
So Roho wa Mungu anataka akusaidie leo. Roho Mtakatifu anataka akusaidie leo, Bwana Nathani.
Ndio. Amina.
Lakini sio tu hilo, naona kwa habari ya kitu kingine katika maisha yako, nyumbani kwenu.
Mm. Amina.